Mume wangu ameamka na murumbe, ameniambia nimchomee nyama yenyewe inanuka moshi. Kwa hivyo nilichukua kababula kadogo nikaweka mkaa wangu, alafu nikauwasha nikauacha hapo for about 10 hours. Nao mkaa ulikuwa umeshawaka, yani nyama ilivyokuwa imenona, mafuta ilikuwa inadumbukia kwenye hiyo moto hadi nikazani labda nitaunguza hii nyama.
Hiyo nilichukua
Kwa kamte nikaanza kuvuruga vuruga huo moto huko chini, tena nilikuwa naenda kuongeza kuwasha. Nikaamua kumwagilia mwagilia maji huku mume wangu alikuwa ashapenda eti aonje.
nilianza
Sasa kumwambia subiria, lakini hakusikia. Kwa hivyo niliamua kumchukulia kenye alikuwa anapenda, akachukua akaanza kukula. Yani alivyokuwa anapenda kukula hii nyama ya moshi, leo nilikuwa nafaa nikichoma tu kenye kataiva anachukua na kakula. This guy sometimes he do too much. But anyway, huku niliendelea kuvuruga vuruga hizi nyama ku make sure zisiungue, kwa sababu hiyo moto ilikuwa inaniogopesha ilivyokuwa inawakawaka, lakini nilizichukua nikaanza kuziweka pembeni kwa sababu niweke ingine ilikuwa inabakia kwenye sahani.
kwa nilivyo
Nilivyokuwa niko nachoma nyama, nilimuuliza mume wangu, hiyo yote nyama niko na kuchomea, are you sure utaimaliza?
aka
Akaniambia ndio nitaimaliza, wewe ndio nisongee ugali alafu niweke na zangu tartine sita. Mimi huyo nikaenda jikoni nikaweka maji ya ugali jikoni. Maji ya ugali ilichemka, nikakoroga uji and everything out of camera.
maji
Ugali wangu uliiva, nyama zake na zenyewe zilikuwa zimeshaiva.
ali
Alikata kachumbali yake ya mbio mbio kwa sababu alikuwa anataka anza kula ugali.
alafu
Alafu akaniambia eti nimwekee zimwa tartine tatu hapo mezani.